Magufuli alinituma kusema miaka zaidi ya 24 iliyopita tulipata ajali mbaya ya MV Bukoba. Zaidi ya miaka 6 kutoka leo, usafiri wa meli ulisimama kabisa katika ziwa Victoria, kwa maana ya usafiri mkubwa huu wenye kutegemewa na wananchi. Alipoomba dhamana ya urais mwaka 2015, alijua analo deni kwa watu wote wa Kagera na kwa mahususi hapa Bukoba. Tunavyozungumza sasa, pale katika bandari ya Mwanza Kusini kunajengwa meli kubwa kabisa katika ukanda wa maziwa makuu hapa Afrika. Meli hiyo ndiyo iliyoahidiwa kwenye ilani na itakamilika na kuletwa hapa Bukoba, Mungu akipenda, panapo majaliwa, mwezi wa 4 wa 5 mwaka kesho. Meli hiyo itaweza kubeba abiria 1,200, itaweza kubeba mizigo zaidi ya tani 400 na itakuwa kubwa kuliko MV New Victoria. Hapa kazi tu. Lakini ndugu Magufuli aliona haitoshi, kwa sababu ya deni mlilompa na heshima kubwa mliompa dhamana ya uongozi wa nchi yetu, akasema atatimiza ahadi na ataongeza ziada. Hii meli haikuwa sehemu ya ahadi ya CCM. Ndugu Magufuli alisema kwa heshima mliyompa ataikarabati na kuifanya mpya kabisa, na ndiyo hii imefika hapa leo Bukoba. Meli hii imekarabatiwa na ni mpya kabisa, ni mpya kabisa kwa maana ya mule ndani, na ndio maana tumesema vijana waingie wapewe mashuhuda wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ina injini mpya kubwa mara mbili ya zilizokuwepo mwanzoni, na inaweza kutoka Bukoba mpaka Mwanza kwa masaa 6 tu. Ndugu Magufuli anatambua iko barabara ya lami kutoka Bukoba itapita mpaka Geita na kufika Mwanza yenye urefu wa zaidi ya kilomita 400. Ndugu Magufuli anatambua ya kwamba imekuwa gharama kubwa kwa wakulima wa ndizi kufikisha ndizi zao Mwanza ambako kuna soko kubwa, na ameelekeza, anafahamu kusafirisha tani moja ya ndizi kutoka Bukoba mpaka Mwanza ni zaidi ya shilingi 120,000. Amenituma kutoa maelekezo kwa kampuni yetu ya meli, tani za ndizi zitabebwa na MV New Victoria hapa kazi tu, tani moja itakuwa shilingi 27,000 tu. Lakini amenituma niwaeleze pia, meli hii imefika hapa leo ni sehemu ya safari yake ya kwanza ya majaribio. Nilikuwa ndani pamoja na mafundi, mainjinia wa kutoka ndani na nje ya nchi, wao wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika hili la meli ndugu yetu Eric Hamis. Wamekagua kutoka Mwanza mpaka hapa, meli hii iko vizuri sana. Amenielekeza pia kusema kama sehemu yake ya kuonyesha furaha kwa jambo hili, kwa sababu na yeye anafuatilia, kesho itakapokuwa inafanya maandalizi ya kurudi Mwanza, amenielekeza niseme, ndugu Eric Hamis na watendaji wako, pakieni mizigo ya watu wa Bukoba kwenda Mwanza bure kabisa. Katika mradi wa meli ameingiza zaidi ya bilioni 150 fedha za walipa kodi wa Tanzania. Anawapongeza sana Watanzania walipa kodi. Baada ya kusema haya, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nitoe rai kwa kamati za ulinzi na usalama za mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, na wao watapata nafasi ya kusema hapa, ikiwemo viongozi wetu wa chama.
Tuilinde meli hii, tuitunze meli hii, tuitazame kwa jicho la wivu. Ni mali yetu, inatusaidia sisi sote na itakuza uchumi wa mkoa wa Kagera kwa mahususi tuko hapa na mikoa mingine inayozunguka Ziwa Victoria, Mwanza, Mara, Geita. Watu wote wakiongozwa na kamati za ulinzi na usalama tuhakikishe kwamba chombo hiki mali ya Watanzania kinalindwa kwa wivu mkubwa wakati wote.